Unajua kwamba Esma Platnumz na Zuchu mpaka hivi leo hawazungumzi chochote, na tunashindwa kuelewa bwana Esma amekuwa na shida gani, kwa sababu katika mtu ambaye anajaribu sana kujishusha na katika wanawake wa Diamond Platnumz ambao wanaongoza kujishusha hawana makuu, basi ni Zuchu. Yani kwenye hili bwana, mimi nitamtetea sana Zuchu katika wanawake na lisi ya wanawake wote aliyowahi kuwapata Diamond na anaowajua Diamond, basi katika wanawake wanaojishusha kwenye familia ya Diamond Platnumz, haswa kwa mawifi, lakini pia hata kwa mama yake mzazi na Diamond, basi ni binti Zuhura ambaye ni Zuchu. Yani tunashindwa kuelewa kwa nini kwanza Esma ameamua kumwekea bifu la rohoni tu Zuchu mtoto wa watu, na inavyoonekana ni kwamba Esma bwana, yani katika wale mawifi zake miongoni mwa watu ambao hajawahi kuwakubali na hajawahi kuwapenda basi ni Zuchu. Yani unaambiwaje katika mawifi ambao Esma anawakubali, anawapenda na anawaelewa sana, unaambiwa kwanza ni Hamisa Mobetto, lakini pia Tanasha Donna, na bila kumsahau pia katika watu ambao pia wanaendelea kuzungumza mpaka hivi leo ni Wema Sepetu. Lakini katika idadi na orodha ya wanawake wote wa Diamond waliobakia, yani hakuna mwanamke ambaye alishawahi kuiva na Esma Platnumz. So Esma bwana amekuwa kama na kile kinyongo na Zuchu bila ya sababu za msingi. So hata kama Esma hajakosewa kitu na Zuchu, na ninaamini 100% kwamba Zuchu bwana kumkasirikia Esma na wala kumwambia neno lolote baya ama kumfanyia ubaya hawezi kabisa. Na ndio maana leo hii tunajua pia hata Mama Dangote yani hana ile nyota nzuri na Zuchu. Mama Dangote bwana humwambii kitu kwa Tanasha Donna, yani zunguka fanya yote, lakini humwambii kitu kwa Zari the Boss Lady na Tanasha Donna. So kumekuwa kama na makundi yanayoendelea kwenye familia ya Diamond. Esma hampendi Zuchu, lakini pia Mama Dangote hampendi Zuchu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Zuchu ni kama anakamkosi, na ndio maana kipindi ambacho pia Mange Kimambi alishawahi kulisemaga hili swala katika mtu ambaye ni king'ang'a kwenye familia ya Diamond basi ni Zuchu. Zuchu bwana hajali kuhusu kuchukiwa na Mama Dangote, hajali kuhusu Esma Platnumz kumchukia, yani ni mtu ambaye anaishi kwa kuvumilia mengi sana kwenye familia ya Diamond. So hata kinachoendelea tunaelewa na tunajua, ila anachofanya Esma Platnumz kwenye hili bwana si muungi mkono, na nitaendelea kumtetea dada yangu Zuchu kwa sababu hana makuu, hana majigambo, hana dharau na amekuwa akiishi peace na watu wengi sana, na hata ukifuatilia feedback za watu wote wanaomjua Zuchu, basi Zuchu sio mtu majigambo, sio mtu wa dharau na sio mtu wa kujisikia. Sema waliopo kwenye familia ya Diamond akiwemo Mama Dangote mwenyewe pamoja na mtoto wake kipenzi, mtoto wake wa kwanza ambaye ni Esma Platnumz, amekuwa na kibifu na chuki zisizokuwa na msingi, kwa sababu huwezi ukamchukia mtu bila ya kuwa na sababu za msingi. Mtoto wa watu ambaye hana makuu, hana makuzi yoyote ya kuzungumza wala kufanya umbea wa aina yoyote, lakini Esma kaamua tu kumchukia. Ndio maana unaambiwa mpaka hivi leo, yani huji kuona na huwezi kuona, fuatilia kwa makini, huwezi kuona Esma ana comment kwenye peji ya Zuchu. Yani hii chukua na isikiliza kwa makini, hutokuja kuona na endelea kuichukua kwamba hutokuja kuona na hujawahi kuona Esma amecomment kwenye peji ya Zuchu. Kama umeona comment ya Esma kwenye peji ya Zuchu, naomba screenshot alafu nitumie, na hapo utakuja kunielewa kwa makini. Yani hebu chukua namba zangu hizi hapa za WhatsApp, ukiona comment ya Esma kwenye peji ya Zuchu, basi naomba screenshot alafu tuma kwenye namba zangu za WhatsApp za 0684006225. So fanya hivyo alafu utakuja kuniambia kwamba hakuna posti yoyote ambayo Esma ataenda kucomment kwenye peji ya Zuchu, haitokuja kutokea. Na huyo ndo Esma Platnumz. Unaambiwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni noma sana na wananongwa sana kwenye familia ya Diamond, basi ni Esma pamoja na mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote. Na ndio maana nakwambia, yani wewe fanya upekuzi wako lakini hutokuja kuona hata comment, hata wakichati kati ya Esma na hata kumpongeza kwa jambo lolote. Yani Zuchu hata afanye kitu gani, yani hata aweze kuchukua Grammy, hata itokee vipi, hutokuja kuona Esma anatoa ushauri ama kumsifia Zuchu kwenye jambo la aina yoyote. Fuatilia kwa makini, alafu kipata nimekwambia take a screenshot alafu.